Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa Habari Maalum TV. Ni matumaini yangu jambo na unaendelea vizuri na kazi njema za ufalme na kazi mbalimbali za kujenga kanisa, kujenga serikali, kujenga jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Naam, kwa majina yangu naitwa Mchungaji Wilson Chiusa. Ni mchungaji napatikana hapa Dar es Salaam. Imempendeza Mungu leo tena tuwe pamoja. Haleluya. Ninao ujumbe kwa ajili yako ambao naamini utakutoa sehemu na kukufikisha sehemu ambapo utamtukuza Mungu. Maana neno la Mungu haliji bure, linakuja kutimiza mapenzi na makusudi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha niingie moja kwa moja katika neno. Ujumbe wetu leo ni kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Haleluya. Kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Acha niombe. Baba, nakushukuru kwa neema yako. Sante Baba kwa neno hili ambalo Mungu limetoka katika kinywa chako na ni agizo lako Mfalme kwa kila anayetaka kukuona katika maisha yake. Sante Bwana Yesu kwa sababu neno lako lina nguvu na limebeba majibu ya maisha yetu. Ni katika jina la uweza la Yesu, nami naomba unitumie sawasawa na mapenzi yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu ni kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Mstari ambao tutasimamia ni mstari ambao ni maarufu kwa wasoma Biblia, unapatikana katika kitabu cha Mathayo sura 6 mstari wa 33. Huu mstari kwa wahubiri wengi wanaofahamu na hata wasiohubiri, ni mstari ambao ni neno ambalo Yesu mwenyewe alitamka kwa habari ya wanafunzi wake na kwa habari ya mimi na wewe. Si tu wanafunzi bali kwa kila mwanadamu atakayemwendea, atakayempokea. Ukitaka kumuona Mungu katika maisha yako, huu mstari ni wa muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha tusome mstari. Biblia inasema katika Mathayo ile sura 6 mstari 33, anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni mstari ambao umekuwa kwa kweli una nguvu sana katika maisha yangu ya utumishi, na nataka nikushirikishe kwamba Mungu anaenda kukutendea mema utakapotii neno hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Yesu anasema bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Ana maana gani? Kabla ya mambo yote napaswa tutafute kwanza ufalme wa Mungu. Lakini katika ufalme wa Mungu kuna na haki yake. Kuna haki ya Mungu na kuna ufalme wa Mungu. Hatuwezi tukafanikiwa kama hatutatafuta kwanza ufalme na haki yake. Halafu baadaye anasema na hayo mengine mtazidishiwa. Nataka nikutie moyo mtu wa Mungu. Haya maneno hakusema Paulo, ni maneno ya Bwana wetu Yesu mwenyewe. Na Yesu kila neno ambalo litamka lina maana kubwa sana katika maisha yetu. Na hili neno ni kwa ajili yetu sisi ambao tumekubali kumfata. Lakini si kwa ajili yetu sisi, hata wale ambao wewe hujamkubali kumfata Yesu. Hili neno linakuhusu, linakuita, linataka uanze kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na tafuta haki yake. Halafu mengine hayo yote ambao tunasumbuka, ambao tunahangaika, tutazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuangalie kwanza nini maana ya ufalme au ufalme wa Mungu. Pia tutaangalia haki. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana ya ufalme, ufalme ni mamlaka.
Pia ufalme ni utawala wenye uwezo wa juu wa kufanya maamuzi. Utawala ambao una uwezo wa juu katika kufanya maamuzi. Haleluya. Lakini pia ufalme ni tofauti na utawala wa kidemokrasia. Utawala wa kidemokrasia wenye nguvu ni wale wananchi ambao wanawaweka wale waliochaguliwa viongozi. Lakini utawala wa kifalme wenyewe mwenye nguvu ni mfalme. Na mfalme amepewa mamlaka kubwa. Ndio maana sehemu nyingine Biblia inasema neno la mfalme ni sheria. Kwa nataka nikutofautishe usije ukafikiri ufalme ni tofauti, ufalme ni sawa na utawala wa kidemokrasia. Hapana. Utawala wa kidemokrasia hawa viongozi wanawekwa na watu kwa sanduku la kula. Lakini mfalme huwa hachaguliwi. Kwa hiyo mfalme anazaliwa. Ni hali ya kuzaliwa kuwa mfalme. Haleluya. Nadhani utakuwa umepata kitu tofauti na demokrasia. Ndio maana mfalme amelimbikiziwa mamlaka mengi sana. Sasa haki ni nini? Haki ni hukumu inayotolewa bila upendeleo. Kutoa haki katika utawala wa Mungu. Kwa kila ufalme una sheria zake. Kwa hiyo haki ni sheria ya ufalme. Kwa nini? Kwa sababu mfalme ana mamlaka kubwa. Sasa kama ana mamlaka kubwa, neno lake lenyewe ni sheria. Kwa ni vizuri kama amepewa mamlaka kubwa, ni vizuri awe na haki, atende haki, asimamie haki. Maana la sivyo ataumiza wengi. Sasa Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Kwa na sisi wana wa Mungu, unapompokea Kristo Yesu, kwa ni vizuri kipaumbele chako cha kwanza, tafuta kwanza ufalme na haki yake. Sisemi uache kufanya kazi. Fanya kazi, lakini kipaumbele chako iwe ni ufalme wa Mungu kwanza, sio malupulupu. Anasema hayo yote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini leo hii watu wamegeuza yale ambayo sema yafate, lakini ya kuanza uanze ufalme na haki yake. Watu wanaanza kwanza hayo mengine. Wanaanza hayo mengine. Kusudi la Yesu na ni mapenzi ya Mungu, cha kwanza tutafute ufalme. Maana ndani ya ufalme kuna mamlaka. Ndani ya ufalme kuna vipawa. Haleluya. Kuna karama. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Kwa sababu ukitafuta ufalme, nataka nikwambie vyote vitakuja. Ukishaukamata ufalme, ukishakuwa ndani ya ufalme, na wewe ni mwana wa mfalme, neno lako ni sheria. Hutatafuta vitu, na hata kama ukitafuta hutatumia nguvu kubwa, kwa sababu tayari ule ufalme unakuwezesha kuleta vitu. Maana tayari unakuwa na ushirika na mfalme wa wafalme ambaye ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninasema haleluya. Kwa ndugu mtazamaji, kwa hiyo anasema haki na haki yake. Unapokuwa katika ufalme, ni vizuri usimame utende haki. Ndio maana katika Isaya 32 Isaya 32, kuna neno hapa 32 mstari wa kwanza anasema, tazama mfalme atamiliki kwa haki na wakuu watatawala kwa hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme atamiliki. Huu ufalme wa Mungu unapokuwa umeutafuta, ni vizuri usimame katika haki. Ni vizuri utende kwa haki. Ziko haki za ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nasema tafuteni kwanza ufalme na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Kwa tutakapokamata, tutakapoushika ufalme na haki, nataka nikwambie, maana dunia na vyote viujazavyo ni mali ya Bwana. Mungu atakuzidishia, si mimi, bali ni Yesu anasema, na hayo yote unayoyahitaji utazidishiwa. Usitafute kwanza mazidisho ukamwacha yule anayezidisha. Tatizo wanadamu wanatafuta vitu vya Mungu baada ya kumtafuta Mungu mwenye vitu. Ukimpata Mungu umepata vyote. Mungu atakupa hekima ya kupata vitu. Mungu atakupa maarifa. Mungu atakupa nguvu. Katika Kumbukumbu la Torati anasema utamkumbuka Mungu akupae nguvu za kupata utajiri. Lakini kwa sababu watu imani sielewi ni haba, wameacha kutafuta ufalme na haki yake, wanakimbizana na hayo mengine. Hayo mengine ni ya ziada, hayo mengine ni marupurupu. Lakini cha kwanza tafuta ufalme. Tunashindwa na watu hata katika watu wa dunia au serikali za wanadamu, wanatafuta nafasi serikalini. Anajua nikipata nafasi serikalini, nikipata nafasi kwenye utawala wa Mama Samia, tayari kama ni pesa nitapata. Kwa ufalme ni nafasi katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema na hayo yote mtazidishiwa. Mtazidishiwa. Wapendwa, hebu tutafute. Hebu tushike neno hili, tuliweke kwenye matendo. Nataka nikwambie, kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake ni mlango wa mafanikio. Kwa sababu unakuwa tayari una ufalme ndani yako. Haleluya. Na ufalme wa Mungu si kana kwamba uko wapi, ufalme unakaa. Hebu tuone hapa Yesu akawa anajibu hawa watu katika kitabu cha Luka Mtakatifu, Luka 17. Haleluya. Oh, Yesu ni mzuri jamani. Luka 17 mstari wa 20. Anasema, na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Ndio maana ukishatafuta kwanza ufalme unakuwa ndani. Unapokuwa ndani yako tayari una mamlaka ya kiungu, tayari una Mungu katika maisha yako. Kwa chochote utakachokisema, ukisema juu ya kazi, kazi itafanikiwa. Na kwa sababu ufalme wa Mungu uko ndani yako, chochote utakachokigusa kwa mikono yako kimebarikiwa. Haleluya. Kwa faida, kuna faida, kuna manufaa. Ndugu mtazamaji, hebu tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Hayo yote unayohangaika. Lakini tukiacha wana wa Mungu au watu wa Mungu, tukaacha kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake, tabu zetu, mbio zetu zinakuwa hazina faida. Na hata kama tutapata faida, ni faida kidogo sana, tofauti na vile Mungu angeachilia kipindi tumetafuta kwanza ufalme na haki yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ufalme wa Mungu uko ndani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hauko si labda utoke si wapi, hapana. Uko ndani. Kwa hiyo ukishautafuta, ukishaupata ufalme na haki yake, nataka nikwambie hayo mengine yani unazidishiwa. Mungu atakuzidishia. Haleluya. Kama ni ndoa, kama ni uchumi, Mungu atakupa nguvu za kupata utajiri. Lakini cha kwanza umetafuta ufalme na haki yake, hayo mengine utazidishiwa. Mungu atakupa akili, Mungu atakupa maarifa, Mungu atakupa hekima, maana ndani ya ufalme kuna kila kitu unachokihitaji. Yaani ufalme wa Mungu na haki yake ni kama briefcase, imebeba kila kitu unachokihitaji. Imebeba karama, imebeba vipawa. Haleluya. Imebeba nguvu. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Na ufalme uko ndani. Kwa hiyo ufalme ukiwa ndani yetu, usiogope. Usiogope shida. Usiogope vita. Maana mtu ambaye amebeba ufalme wa Mungu na haki, hakuna vita ambayo itakuweza. Hakuna jaribu ambalo litakuangusha. Utashinda zaidi ya kushinda katika Yesu aliyekupenda. Haleluya. Utashinda zaidi ya kushinda. Kwanza ushindi tunapewa. Utafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo mengine utazidishiwa. Sasa wewe unatafuta vitu baada ya kumtafuta mwenye vitu. Tafuta ufalme wa Mungu, ufalme wa Kristo Yesu. Haleluya. Ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Nataka nikwambie kuna nguvu. Leo kwa nini miujiza au matendo makuu ya Mungu watu wanababaisha babaisha? Ni kwa sababu kanisa tutafute kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Ndani ya ufalme wa Mungu kuna nguvu za kushinda, kuna uwezo, kuna mamlaka. Ndio maana wakati wa uchaguzi watu wanasiasa wanagombana, mara wafanye hivi, mara wafanye, wanatafuta nafasi kwenye utawala. Anajua akiwa na nafasi, kama ni mbunge, akiwa na nafasi tayari pesa sio unatafuta. Yaani ukishapata ufalme wa Mungu na haki, nataka nikwambie vitu vitakufuata. Maana mwenyewe mkuu wa ufalme ataviamuru vitu vikufuate, ataamuru baraka zikufuate. Lakini nje na hivyo utakuwa unachimba bilika. Yeremia anasema ni bilika. Hebu tuone hapa Yeremia 2:13. Haleluya. Yesu yu mwema. Yesu anarudi, mwana Mungu. Tutafute ufalme na haki yake. Ufalme wa Mungu tusiupe nafasi ya pili. Tusiufanye kama spare tire, kwamba wakati tu wa shida. Hapana. Cha kwanza tutafute ufalme, tutafute na haki yake. Haya mengine yenyewe Bwana anasema atatuzidishia. Haleluya. Katika Yeremia 2 mstari ule wa 13, maandiko yanasema, kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemchemi ya maji ya uzima. Cha pili wanasema wamejichimbia mabilika ya vujayo yasiyoweza kuweka maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna Mungu anasema taifa la Israeli kwamba kuna makosa mawili walifanya. Kosa la kwanza, walimwacha Mungu aliye chemchemi ya uzima.
Unapotafuta ufalme wa Mungu ni unamtafuta Mungu mwenyewe. Maana hakuna ufalme usio na mfalme. Kwa unatafuta ushirika na mfalme mwenyewe. Haleluya. Sasa anasema kosa mawili waliofanya Israeli. Kosa la kwanza, wameniacha mimi Mungu. Ndugu yangu, hata kama unapita kwenye changamoto, usimwache Mungu, maana Mungu ndiye chemchemi ya uzima wako. Mungu ndiyo asili ya kuishi kwako. Mungu ndiye anayekuamsha. Mungu ndiye anayekufanya unaenda kazini. Usije ukamwacha Mungu kwa sababu ya watu, ukaingia kwenye kosa la wana wa Israeli. Asema amefanya makosa mawili. La kwanza, wameniacha mimi ambayo ni chemchemu ya uzima. Lakini kosa la pili anasema wamejichimbia mabirika yanayovuja ambayo hayawezi kuweka maji. Nataka nikwambie, Daudi sehemu nyingine anasema kwamba nyumba asipolinda Mungu, walindao wafanya kazi bure. Tunapotafuta mengineyo, tunapotafuta maisha, cha kwanza tuanze ufalme wa Mungu. Nje na hapo tutakuwa tunachimba mabirika ambayo yanavuja. Mafanikio yetu yatakuwa mepesi, hayatakuwa na baraka za Mungu, hayatakuwa na uwepo wa Mungu. Hata wakati wachawi wakijaribu kuharibu mafanikio yetu wataweza, kwa sababu ni mafanikio ambayo hayajabebwa na ufalme wa Mungu. Asema tafuteni kwanza ufalme na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa anasema amefanya makosa mawili, na ndivyo kanisa tunafanya. Tunamwacha Mungu, tunatanguliza mambo yetu, tunaacha ufalme na haki yake, tunaanza kutafuta yale ambayo Bwana wetu Yesu mwanzilishi aliyeanzisha imani na mwenye kuitimiza, akasema tuanze kwanza kuutafuta. Sasa tunapoacha tayari tunapishana na Mungu. Kwa hiyo hata mabirika tunayochimba yanakuwa mabirika ambayo hayawezi kutunza maji. Kwa kazi yako unashangaa inakuwa haiwezi, inakuwa nyepesi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna faida kubwa katika kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake. Nimesema faida mojawapo kwamba hayo mengine mtazidishiwa. Kuna kuzidishwa. Haleluya. Mungu anaweza akakupa kipaji. Unaweza kuwa ni mhubiri. Nataka nikwambie Mungu atakuinua, atakuzidisha katika ubiri wako. Unaweza kuwa ni mwimbaji, Mungu atakuzidisha katika uimbaji wako, kwa sababu umeanza kwanza kutafuta ufalme. Yeye ndo atakupa karama, atakupa vipawa. Nataka nikwambie chochote utakachokigusa kitafanikiwa. Kama ni wimbo, Mungu atakupa nyimbo nzuri ambazo zimejaa nguvu ya Mungu. Kama ni mafundisho, Bwana atakupa neno, atakufunulia hazina. Kama ni biashara, Bwana atakubariki. Lakini umeanza kwanza kutafuta ufalme na haki yake. Hili neno mara nyingi watu wanadharau sana. Nataka nikwambie ndugu mtazamaji, usidharau kila neno ambalo limetoka katika kinywa cha Kristo, cha Bwana wangu Yesu, ni amini na kweli, limebeba majibu yako, limebeba miujiza yako, limebeba karama zako, limebeba hatima iliyo njema. Tafuta kwanza ufalme, la sivyo utakuwa unachimba birika linalovuja. Kazi zako ni bure. Haleluya. Haleluya. Mfano Yusufu, wanajifunza kwa Yusufu. Kuna faida, alizidishwa kwa sababu alikuwa na ufalme wa Mungu. Haleluya. Biblia inasema kijana Yusufu, na unapokuwa na ufalme unaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Unapaswa jilinde, uishi maisha matakatifu. Sasa kijana Yusufu mtoto wa Yakobo, Si kana kwamba hutakutana na majaribu. Unapokuwa kwenye ufalme wa Mungu utakutana na majaribu. Lakini pamoja na majaribu nataka nikwambie utashinda. Si kana unakosa hutapitia mateso, utapitia mateso. Maana Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na hayo yote. Lakini usimwache Mungu katika mateso. Usimwache Mungu katika majaribu. Ukasema lakini Mungu ameniacha. Hapana, Mungu hajakuacha. Tunajifunza kwa Yusufu. Alipokuwa na ufalme wa Mungu na haki yake, Biblia inasema aliuzwa. Usome katika kitabu cha Mwanzo kabla ya kuuzwa. Mwanzo 37 hapa mstari wa 3 na 4 nitasoma. Mstari wa 3 na 4 anasema basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Nduguze wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Unapokuwa umeupata ufalme wa Mungu, si kana kwamba watu hatakuchukia. Tena wengine wanajiita wapendwa, wanaweza wakakuchukia tu. Kwa nini? Kwa sababu umebeba ufalme. Usikate tamaa, kwa sababu unapendwa na Baba. Yusufu alikuwa na ufalme, ndio maana alipendwa na baba yake. Baba yake akamshonea kanzu. Nataka nikwambie kuna kushonewa kanzu, kuna vazi la sifa utavishwa. Haleluya! Kuna vazi la kifalme utavishwa. Lakini wakamchukia. Katika Mwanzo 39 anasema Yusufu akaletwa mpaka kwa Potifa, akaletwa Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mikononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anamfanikisha mambo yote mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Hii mistari huwa inanibariki sana. Unapokuwa na ufalme wa Mungu, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Hata wakikuuza kule walikokuuza, Mungu utakuwa pamoja na wewe. Hata wakikuweka gerezani, nataka nikwambie utakuwa na Mungu hata kule gerezani. Ndo faida za kuwa na ufalme wa Mungu, badala ya kuyapapatikia hayo mengine, kwa sababu Mungu atakuwa pamoja na wewe. Sababu Mungu anatembea na watu ambao wana ufalme wake. Anasema ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Kwa Mungu alikuwa na Yusufu. Na Biblia inasema mpaka bosi wake Potifa akaona kwamba Mungu yuko pamoja. Nataka nikwambie hata wapagani watajua Mungu yuko pamoja na wewe. Mtu aliye na ufalme wa Mungu, nataka nikwambie huwezi ukajitangaza. Kwanza utakuwa na utukufu, utakuwa na uwepo, utakuwa na kibali. Haleluya. Hebu changamka mpendwa, tafuta kwanza ufalme. Haleluya. Yusufu anauzwa kijana. Kila alichokigusa kwa Potifa kilifanikiwa. Potifa akaona mambo yanabadilika. Akaona kama alikuwa na miradi ya mashamba, mashamba yanazaana. Oh, mashamba mazao yana nani? Kila kimtuma. Nataka nikwambie mtu aliye na ufalme wa Mungu, nataka nikwambie hata ukimwajiri, oh, biashara yako haitakufa. Lakini leo hii mtu anajiita mpendwa, ukimwajiri hasara tu. Huyu kweli ana ufalme huyu? Huyu anapapetikia malupulupu. Hayo mengine, mawazo yapo kwenye mengine, hayupo kwenye ufalme. Maana aliye na ufalme wa Mungu ni mwaminifu, anaishi maisha matakatifu. Yusufu akaitajirisha nyumba ya Potifa. Vitu vikaanza, kama ni wanyama wakaanza kuzaa. Potifa akajua. Alivyojua Biblia sasa akamuweka awe mkuu asimamie nyumba yote.
Nataka nikwambie, ukiwa na ufalme wa Mungu, popote unapokanyaga lazima wakuchague. Hata ukienda kwenye nyumba ya watu lazima watakuchagua. Hawakuchagui wewe kwa sababu wanaona ndani kuna ufalme wa Mungu na haki yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma mstari wa 30, mstari wa 21 na 23. Napendaga sana hapa. 21 na 23. Anasema, lakini Bwana akaa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Haleluya! Unaona, ukiwa na ufalme wa Mungu, tunaona kibali cha Yusufu kinatembea. Maana pale Potifa alipofanikiwa, shetani huwa anafuatilia sana watu wa Mungu. Mama Potifa, mke wa Potifa, akamtamani Yusufu, akataka ambake. Lakini mtu aliye na ufalme wa Mungu ni mtu ambaye siku zote anatembea, ana mawasiliano na mfalme wa falme ambaye ni Bwana Yesu. Ana ushirika na yeye mkuu wa ufalme. Ana uhusiano na Roho wa Mungu. Haleluya. Anaongozwa na Roho wa Mungu. Yule mama akataka amshawishi akose Mungu. Yusufu, kipindi mke wa Potifa anataka kumbaka, Yusufu akakimbia. Akapiga makelele, huyu anataka kunibaka. Kijana gani? Nataka nikwambie watakusingizia, lakini nataka nikwambie hawatakuweza. Kama una ufalme usiogope. Watashindana lakini hawatakushinda. Ninakupa uhakika hicho. Biblia inasema alipomsingizia wakafanya mashtaka, kwa sababu ndo mama mwenye nyumba na ameongea. Yusufu akapelekwa gerezani, akawekwa jela. Alipowekwa jela, Mungu akawa pamoja na Yusufu ale jela. Mungu awe pamoja na wewe hata kwenye kibarua. Mungu awe pamoja na wewe kwenye shida. Nataka nikwambie ndugu mtazamaji, ni jambo la hatari sana na ni jambo ambalo linaumiza kama unapitia shida alafu huna Mungu. Lakini walio na ufalme wa Mungu, hata kwenye shida yako Mungu yuko pamoja na wewe. Sasa nitakuwa pamoja naye tabuni. Mapito ya mtu aliye na ufalme, kuna neema ndani, kuna uwezesho wa kimungu. Kwa usimwache Mungu kwa sababu ya shida. Lakini neno letu kutafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mlango wa mafanikio. Kwa Yusufu Mungu akaa pamoja naye gerezani. Kwa nini alikuwa pamoja naye? Kwa sababu alikuwa na ufalme wa Mungu. Nawe Mungu atakuwa pamoja naye na akamfadhili. Anaingia tu jela. Mkuu wa gereza alipomwona asema huyu ana ufalme ndani huyu. Huyu hataki kuwa mfungwa wa kawaida huyu. Akachaguliwa kuwa nyapala. Ukiwa na Mungu nataka utang'aa mahali popote. Hata mahali ambapo pa mateso Mungu atakufanya ung'ae. Hata akikutupa kwenye tundu la simba kama Danieli, nataka nikwambie wale simba mtachati nao. Nataka nikwambie kama una ufalme wa Mungu, hata kama kuna ugonjwa wengine unaua, huo ugonjwa hautakuwa. Tafuta kwanza ufalme na haki yake, na hayo mengine utazidishiwa. Haleluya. Utazidishiwa. Yusufu akang'aa gerezani. Na alipokuwa anang'aa gerezani Yusufu, Biblia inasema Mungu akampa neema, akampa kipaji, akampa kipawa cha kutafasiri ndoto. Maana mwanzo akiwa kwa wazazi alikuwa anaota tu, anawaambia ndugu zake, lakini Mungu akampa kipawa cha kutafasiri ndoto. Wafungwa wenzake wawili wakaota, mnyweshaji na mwokaji wakaota ndoto. Haleluya. Wakamhadisia mtu ambaye ana ufalme wa Mungu na ana haki yake. Haleluya. Walipomhadisia, nataka nikwambie Mungu akafungua, akamjaza kipaji cha kutafasiri, akawatafsiria wale ndoto. Mungu ataanza kukutumia kwa watu wa level yako. Akamwambia, jamani, mnikumbuke mtakapotoka. Mmoja ndoto ilikuwa sio nzuri, mmoja ndoto ilikuwa nzuri, inamrudisha kwenye kazi alikuwa anafanya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja hakuna nini, lakini Mungu ni Mungu. Anatazama watu ambao wamebeba ufalme wake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Siku moja isiyo na jina, kijana yuko gerezani, anashangaa ile siku ni ya tofauti. Wajumbe wanatoka Ikulu. Yaani kama nyakati hizi inakuja gari lina bendera ya Ikulu, linatoka Ikulu, wanasema Yusufu, tunamtaka Yusufu, anaitwa Ikulu. Kwa sababu tayari ufalme wa Mungu, yani unapokuwa ndani yako, nataka na utakaa kwenye kampuni nasema huyu anafaa kuongoza, lakini una ufalme. Wewe tamaa iko kwenye vitu, hakuna cha uaminifu. Kijana wakamvisha mavazi, kijana anaingia kwenye gari ya Ikulu, safari inaelekea Ikulu. Haleluya. Anafika mbele ya Farao. Haleluya. Alipofika mbele ya Farao, Farao akamwambia wewe ndio Yusufu. Yusufu yamkini aliogopa, sasa yamkini Potifa amenishtaki na huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema nitafsirie ndoto. Akasema mheshimiwa, usiwe na wasiwasi. Akamtafsiria ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangia hapo Yusufu akawa mtu mkubwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akawa mtu mkubwa, akawa waziri mkuu, mtu wa pili kutoka mfalme. Na wewe Mungu akuinue uwe mtu mkubwa. Nataka nikwambie ufalme wa Mungu ndani yako utakukuza, utakuwa mtu mkubwa. Mungu akubariki. Kwa hiyo muda huu nataka niombe kwa ajili yako, lakini baadaye nitakwenda kuomba kwa watu wenye uhitaji na mahitaji mbalimbali. Nataka niombe kwanza na wewe ambaye unasema, mchungaji, natamani sana nimpokee Yesu mfalme wa falme. Anasema alituhamisha, naye alituokoa na akatuhamisha na akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Cha kwanza, hebu mpokee huyu Yesu mfalme wa falme. Utakapompokea uwe na bidii kusoma Biblia, achana maneno tu, uwe muombaji, toa sadaka kwa uaminifu, uwe na maombi ya kufunga, maombi mazuri, tumika, mtii mchungaji wako na Mungu atakuwa pamoja. Nataka nikwambie utapanda. Jiepushe na dhambi. Kama ulikuwa ni mwasherati, achana kabisa uasherati. Daudi alikimbia, asema ikimbieni zinaa, ikimbie zinaa, uwezo ukakemea. Mazingira yote yanaweza kukutia kwenye ushawishi, kimbia, maana umebeba ufalme usiotetemeshwa. Haleluya. Sasa niombe na wewe ambao unataka kumpokea Yesu. Utanifuatisha maneno mafupi, sema: E Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote ninazozijua na nisizozijua. Ninaomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike upya jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninakukataa shetani na kazi zako zote. Kuanzia sasa nakupokea Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wangu, katika jina la Yesu, amen. Nikuombee alafu baadaye nakwenda kuomba. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu ambaye ametazama na amefuatisha sala hii. Kwa sala hii Baba, amekupokea Yesu mfalme wa falme. Nami natangaza ufalme wa Mungu kuanzia sasa uwe ndani yako. Kwa jina la Yesu, pokea neema, pokea nguvu mpya, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu, kuanzia leo kaongozwe na Roho wa Mungu. Kwa damu ya Yesu, kadumu katika fundisho la Kristo. Asante Roho Mtakatifu, na muweka mikononi mwako, usimuache wala usimpungukie. Baba, ishara na miujiza ikambatane naye. Umesema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Maadamu amekuamini, Baba, acha ishara zikafatane na wewe, fatane naye. Asante Mungu mwema, ni katika jina la Yesu, amen. Kwa wewe unaweza ukatafuta baadaye, lakini pia tafuta kanisa yako, makanisa watu waliokoka, na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Haleluya. Jina la Bwana ibarikiwe. Sasa nataka niombe kwa ajili ya yule ambaye Ufalme wa giza umekupiga. Nataka nikwambie kwa mamlaka ambayo Bwana Yesu amenipa kuhubiri Injili, utakapoomba kwa jina la Yesu, hata kama una uvimbe, uvimbe utayeyuka. Wewe amini tu, hauhitaji si kidonge nini. Wewe mikono yako ya kupokea hiyo neema, hiyo miujiza ni imani. Ukiamini yote yanawezekana. Mimi nina imani, nitaomba kwa jina la Yesu. Kuna nguvu katika jina la Yesu. Kwa hiyo utapiga simu yako, alafu nitakwenda kukuombea. Utasema na ufalme wa giza utaanguka, ufalme wa Mungu utasimama kwa ajili yako, na utapokea kile unachokihitaji kwa imani kupitia jina la Yesu. Basi piga simu yako sasa ili niweze kuomba pamoja na wewe. Huna sababu ya kukata tamaa. Kwa Mungu yote yanawezekana. Biblia inasema ashukuriwe Mungu atupaye kushinda. Sisi tumepewa kushinda. Kwa hiyo uwe na imani. Haijalishi madaktari wamesema huo ugonjwa hauwezekani. Nataka nikwambie inawezekana kwa imani kupitia jina la Yesu. Haleluya. Karibu sana ndugu mtazamaji, utapiga simu yako ili niweze kukuombea au tuweze kuomba pamoja na wewe. Haijalishi unapita kwenye changamoto hata za kimaisha, piga simu yako niweze kuomba na Mungu akubariki. Haleluya. Kutafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Nasubiri simu yako ndugu mtazamaji. Kutafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na hayo mengine utazidishiwa. Haleluya. Nasubiri simu yako ili niweze kuomba pamoja na wewe. Piga simu ili tuweze kuomba, lakini pia unaweza ukawa umeguswa na ujumbe. Acha nimpokee ndugu mtazamaji huyu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Naongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Jacobo kutoka Moshi.
Jacobo kutoka Moshi. Habari za Moshi? Shida yako nini?
Nilikuwa nahitaji maombi
Naam.
ili niendelee kwa ajili ya huduma, maana napenda kuwa mtumishi wa Mungu.
Oh, Mungu akubariki Jacobo. Mungu atakuinua.
Amina.
Nitakuombea Jacobo, amini tu. Tafuta ufalme na haki yake na Mungu atakuinua.
Amen.
Basi niombe. Baba, asante kwa neno, kwa mtumishi wako Jacobo. Ulimjua kabla hajazaliwa, ndani yake anasikia kukutumikia. Na umesema katika Yohana 12 mstari ule wa 26 kwamba mtu akikutumikia Baba atakuheshimu, atamheshimu. Yakobo amechagua fungu lililo jema. Na mimi natangaza neema, natangaza uweza. Kwa jina la Yesu, pokea neema Jacobo. Mungu akuinue katika jina la Yesu. Asante Mungu mwema. Amen. Mungu akubariki Jacobo. Acha nimpokee huyu pia. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Naongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Flora Joshua Kinyerezi.
Flora Joshua Kinyerezi. Shida yako nini mama?
Yaani mimi kila ninachofanya hakiendi, pia familia yangu yaani haieleweki, imeshatengana na ndugu, ndugu hawatuelewi, matatizo tu.
Amina. Amen. Flora, usiogope. Maadamu Mungu amekupa neema, umepiga simu na kwenda kukuombea mama, amini tu. Lakini pia wewe endelea kutafuta uso wa Mungu, tafuta ufalme, usikate tamaa. Biblia inasema jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa ni kawaida ya wanadamu, lakini Mungu ni mwaminifu, hataacha mjaribio kupita mwezavyo. Pamoja na jaribu atafanya mlango wa kutokea. Uko mlango Mungu atafanya mbele yako Flora, usikate tamaa, endelea kumtumaini Mungu. Basi niombe kwa ajili yako na kwa ajili ya familia.
Asante.
Weka mkono kwenye moyo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya Flora, Kwa jina la Yesu ninatangaza neema juu yako Flora, kwa jina la Yesu. Kama ni mashambulizi ya kuzimu ambayo anashambulia familia, toka kwa jina la Yesu. Ninafungua familia yako kwa jina la Yesu. Navunja roho za mafarakano, ninawarudisha na kuwapatanisha. Roho za matengano ninazifunga kwa jina la Yesu. Pokea neema na we Flora, nuru ya Kristo ikuangaze katika jina la Yesu. Amen.
Amina.
Amina. Mungu akubariki sana.
Asante baba.
Amina, amina. Mungu akubariki.
Haya.
Amina, amina.
Amina.
Aya, asante sana. Haleluya. Acha nipokee na huyu. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina. Naongea na nani kutoka wapi?
Silvia kutoka Mwanza.
Unaitwa?
Silvia kutoka Mwanza.
Hebu jina lako taja vizuri.
Silvia.
Silvia. Sasa.
Kutokea Mwanza.
Amen. Shida yako nini mama Silvia?
Miguu inawaka sana moto.
Miguu.
Miguu.
Imeanza lini?
Haina kama miezi miwili sasa.
Amen. Basi weka mkono kwenye mguu wako. Utaweka na kwenda kuomba na kwenda kuharibu kila kazi za ufalme wa giza, na mfalme wa falme Bwana Yesu anaenda kukuponya, hutasikia tena huo moto. Haleluya. Baba, nakushukuru kwa ajili ya Silvia, kwa jina la Yesu. Kwa imani ameweka mkono juu ya miguu yake. Ninasimama kinyume na wewe moto ambao unawaka kwenye miguu ya Silvia, toka kwa jina la Yesu. Ninakufungua, funguka kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Ninavunja nguvu za giza zikakuachie, uchawi vikakuachie, kama walikuchota nyayo wakakufunga, leo ninakufungua kwa jina la Yesu. Pokea neema kuanzia sasa, umepona Silvia. Amen.
Amen.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amina.
Amen. Imekuwa na kuanzia sasa we ni mzima. Anza kufanya vile ulikuwa huwezi, na Mungu ameshakutendea muujiza kwa jina la Yesu.
Amina mtumishi.
Amina, amina. Wasalimie Mwanza. Amen. Karibu mtazamaji. Acha nipokee huyu. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Naongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Nancy kutoka Dodoma.
Nancy. Shida yako nini Nancy?
Nilikuwa na shida, nasikia wadudu wanatembea kichwani, ndani ya kichwa na sikioni.
Aha. Wameanza lini?
Mwezi wa 12.
Aha, mwaka jana.
Ndio.
Basi utaweka mkono wako kwenye kichwa na kwenda kuamuru. Ninawaua wote leo kwa jina la Yesu na unakwenda kuwa mzima. Kaa tu sehemu nzuri, lolote linaweza ikatokea, maana ufalme wa Mungu unaposhuka, ufalme wa giza lazima ukimbie. Baba, katika jina la Yesu, jina lenye uweza na mamlaka, namleta Nancy na muinua mbele zako. Ninasimama kinyume na wadudu wanaotembea kwenye kichwa chake. Hiyo ni wadudu wa kipepo, toka kwa jina la Yesu. Funguka Nancy. Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu. Ninawaunguza wote hao wadudu kwa jina la Yesu. Funguka, uwe mzima Nancy, kwa jina la Yesu. Kwa kupigwa kwa Yesu umepona katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Unasikiaje Nancy?
Nasikia kwa mbali wakitembea upande wa sikio sasa.
Weka kwenye sikio. Baba, katika jina Yesu nasimama kinyume haya mnaotembea juu ya ndani ya sikio, upande wa sikio, toka! Ninaamuru mtoke, mwachie. Ninawaua. Funguka Nancy katika jina la Yesu.
Ninatangaza umefunguliwa kwa jina la Yesu. Hawa wadudu wote wamekufa kwa jina la Yesu. Hutasikia tena wanatembea, iwe kwenye kichwa wala kwenye sikio, sehemu yoyote. Natangaza uponyaji kuanzia utosi hadi wayo katika jina la Yesu. Amen. Wameondoka wote, wameshakufa. Unasikiaje?
Nasikia ubaridi.
Ubaridi. Mungu ameshakuponya. Endelea kumtukuza Mungu, mshukuru Bwana Yesu. Na kama ulikuwa umeokoka,
Hapana.
Acha nikuongoze sala ya toba Nancy.
Amina.
Sema, e Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
ninakushukuru kwa kuniponya.
nakushukuru kwa kuniponya.
Leo
Leo
ninakupa maisha yangu.
ninakupa maisha yangu.
Ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Ninamkataa shetani kazi zake zote.
Nakataa shetani na kazi zake zote.
Kuanzia leo mimi nimeokoka
Leo mimi nimeokoka.
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Mungu akubariki. Basi nikuweke Baba, namuweka binti Nancy kwa jina la Yesu. Natangaza ulinzi wa Mungu, natangaza neema ya Kristo juu yako, na kuanzia sasa pokea amani ya Kristo, pokea furaha ya Roho Mtakatifu, ni katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Natangaza uzima na neema ya Mungu ikae juu yako katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Amen. Mungu akubariki. Baada ya kipindi nadhani unaweza ukanitafuta, kuna namba yangu mwisho 54, utanitafuta ili niweze kukusaidia zaidi. Amina. Wasalimie Dodoma. Amen. Mungu wetu ni mwema, anaokoa. Halo.
Halo.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Bwana asifiwe.
Amina. Naongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Mariko Ngoko kutoka Manyoni Singida, kijiji cha Kachangu.
Aha, unaitwa nani?
Mariko Ngoko.
Ah, Mariko.
Naam, naam.
Shida yako nini baba? Tuombe.
Yangu yani ni kujisikia tu mara nyingine kama unaumwa, sijui ni nini, naomba msaidie msaidia. Yaani najisikia tu yani kifua kama kinakuwa kama kina bana bana na kichwa kinakuwa kitu kizito sana.
Aha. Basi weka mkono kwenye kifua na kwenda kuomba, na kama kuna mengine yote,
Haya.
Mungu wetu ndiye anayetuponya. Baba, ninakushukuru. Amen. Basi weka mkono kwenye kifua. Baba, nakushukuru kwa ajili ya Marko. Kwa jina la Yesu natangaza uzima. Kama ni mapepo ya udhaifu, toka ya kuachie mara moja. Uwe huru kwa imani kupitia jina la Yesu. Ninakufungua nafsi yako, roho na mwili. Pokea muujiza kuanzia sasa. Pokea uponyaji, ukafunguliwe na ukawe huru katika jina la Yesu. Amen.
Amen, amen, amen.
Mungu akubariki, wasalimie Singida.
Na Singida Manyoni kijiji cha Kasangu.
Mungu akubariki sana Marko.
Amen, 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 amen.
Ninawapenda wana Singida.
Amen, amen.
Aya, asante sana. Amen. Karibu ndugu mtazamaji, uweze kupiga tunapomaliza maliza. Alo.
Umeaga.
Alo, Bwana Yesu asifiwe.
Inaleta matangazo hiyo simu.
Alo, Bwana Yesu asifiwe. Alo, nakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Alo, Bwana Yesu asifiwe. Naona. Ndugu mtazamaji, unapopiga simu ni vizuri uwe piga simu yako, na maana wengi wanatamani kupiga simu ili waweze kupata huduma. Haleluya. Acha nimpokee huyu. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Halo. Amina. Naongea na nani kutoka wapi?
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Naongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Agnes kutoka Manyara.
Agnes kutoka Manyara, shida yako nini?
Kuna majirani zangu wananisumbua, yaani wanafanya vitu vya ajabu ajabu, wananifunza, wananifanyia mikakati mambo yafanikiwe. Na kingine, kuna jirani wangu mmoja anamfunga mdogo wangu asifanikiwe, anasema anataka afe au afanikiwe. Kingine, mimi huwa naotaga ndoto mbaya, naota ndoto za. Alafu kingine, naiombea familia yangu yote kwa ujumla, matatizo mbalimbali haya. Kuna kingine, mdogo wangu alikuwa amefanya kazi mahali, sasa alitakiwa apate malipo yake ya NSSF. Kila akienda malipo ya NSSF yanagoma.
Amen. Mungu
Yaani kila akienda kupeleka ile fomu anaambiwa amekosea.
Amina. Basi acha nikuombee Agnes, amini tu Mungu anaenda kutenda makubwa kwako. Umenielewa eh?
Na vifarakanishi, yani wametupa. Amina.
Amen. Basi weka mkono kwenye kifua. Baba, kwa jina la Yesu namleta Agnes. Ninakufungua kwa jina la Yesu. Toka kila pepo mchafu, roho wa mafarakano katika familia ya Agnes, ninaivunja na kuisambaratisha kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Funguka kuanzia sasa. Ninafungua ndugu yako roho za kukataliwa, kila roho za kusingiziwa ninazitoesha. Hilo pepo la uharibifu halina nafasi. Natangaza neema, natangaza uzima kwako, ni katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Pokea neema, pokea muujiza, ni katika jina la Yesu. Amen. Oh, haleluya. Mungu akubariki sana Agnes. Mungu akubariki Agnes, na utanitafuta pia ili niweze kupata upate ushauri. Mungu akubariki, wasalimie Manyara, tunawapenda, usiogope, imekuwa. Halo.
Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina, naongea na nani kutoka wapi?
Unaongea na Kefa Kiloe kutoka Msitu wa Tembo.
Kefa kutoka
Msitu wa Tembo.
Mto wa Tembo.
Msitu wa Tembo, Msitu wa Tembo Manyara.
Manyara, msitu wa Tembo. Sasa Kefa, shida yako nini?
Msitu wa Tembo Manyara.
Sasa shida yako nini Kefa?
Bwana, kifua kinanisumbua, niombee familia yangu ili tuwe na maisha mazuri na ndugu zangu wote tuwe na ushirikiano mzuri.
Amina, amina. Amini tu Kefa, kupitia maombi haya mkono wa Mungu unaenda kugusa na utashuhudia matendo makuu, maana Mungu wetu ni Mungu anayetuwazia mema. Maadamu umemkimbilia Mungu ameona na anaenda kutenda. Haleluya. Basi weka mkono kwenye kifua chako. Baba, katika jina la Yesu namleta Kefa na muinua mbele zako kwa jina la Yesu. Pokea neema. Kila maumivu kwenye kifua ninaamuru ukafunguliwe. Funguka kwa jina la Yesu. Pokea muujiza kwa jina la Yesu. Nafungua familia yako, nafungua kazi ya mikono yako. Bwana kubariki uingiapo na utokapo kwa jina la Yesu. Kila aina ya adha, kila aina ya mateso ninayakomesha kwa jina la Yesu, jina lililo juu ya majina yote. Natangaza neema, ninatangaza miujiza kwako. Pokea amani kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Pokea Kefa. Kuanzia sasa natangaza miujiza ikatendeke kwako. Imeandikwa katika Efeso 3:20 kwamba atukuzwe Mungu aweze kutenda mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo na yale tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Katika jina la Yesu pokea, Bwana kutendee maajabu Kefa, ni katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Amina. Mungu akubariki, wasalimie Manyara.
Asante sana. Mungu akubariki mtumishi.
Amina, amina.
Mungu.
Amina, amina Kefa. Mungu akubariki sana. Halo. Halo.
Ambayo ni marudio, mchungaji hayupo live hapa.
Halo, Bwana asifiwe. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Uko hewani, Bwana Yesu asifiwe. Amina, naongea na nani kutoka wapi?
Halo.
Naongea na nani kutoka wapi? Nakusikia mama. Basi acha nimpokee wa mwisho. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Naongea na nani kutoka wapi?
Naongea na Bwana Charles Ezekia kutoka Ilala, Dar es Salaam.
Charles Ezekia, shida yako nini?
Shida yangu bwana, mimi nina tatizo la miguu, nina ganzi ya miguu, alafu nina tatizo la uchumi, uchumi umesambaratika. Alafu la tatu, mke wangu ametoroka na watoto, ana mwaka mzima. Naomba maombi yenu ili niweze kufunguliwa.
Amina, amina. Basi Mungu akubariki Charles. Amini tu kupitia maombi haya Mungu anaenda kutenda.
Sawa sawa.
Basi niombe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya Charles. Yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa jina la Yesu, tatizo la miguu kuwa na ganzi, ninasimama kinyume na wewe pepo ambao unasababisha ganzi, toka kwa jina la Yesu. Funguka. Ndiyo, nguvu ya Mungu inatembea katika nyayo zako. Kwa jina la Yesu, maana Mungu aliye hai. Funguka kwa jina la Yesu. Pokea muujiza, uwe huru kwa jina la Yesu. Bwana kubariki katika uchumi wako. Ninamleta na mke wako kule alikotorokea. Bwana kafungue moyo wake kama amepeperushwa na nguvu za giza, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo akakutafute na akarudi kwako kwa jina la Yesu. Roho za mafarakano, roho za matengano, Biblia inasema, Mungu anasema anachukia kuachana. Kwa jina la Yesu, roho ya kukufanya mwachane na mke wako na ikomesha kwa jina la Yesu. Ninamfungua huko aliko kwa damu ya Yesu, arudi na watoto, na Mungu akufanikishe katika uchumi katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Mungu akubariki Charles. Mungu akubariki sana. Sasa ndugu mtazamaji, muda wetu umefika mwisho. Acha niishie hapa. Kwa hiyo haleluya.
Amina,
Mungu akubariki sana Charles. Utanitafuta kwenye namba yangu mwisho 54, tutazidi kukuombea.
amina,
Amina, amina. Mungu akubariki.
amina. Namba mnitumie namba yenu ya labda nyingine tena.
Ya kwangu ni mwisho 54, Mchungaji Wilson, 06 54 12 76 54. Hiyo ni ya kwangu. Utanitafuta baadaye nitakapotoka studio, alafu nitakushauri zaidi na Mungu atakusaidia.
Asante sana, nashukuru, nitakutafuta baadaye.
Aya, asante sana.
Asante.
Amina, amina. Basi ndugu mtazamaji, muda wetu si rafiki, nimefikia mwisho. Naamini kwa maombi yako na kwa neema yake Mungu, siku nyingine tutaweza kuonana. Mungu akubariki sana sana. Amen. Mungu akubariki.